Kuelekea katika pambano la bondia Hassan Mwakinyo siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024, wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza na kununua meza kuelekea katika pambano hilo litakofanyika huko visiwani Zanzibar katika uwanja wa ndani wa New Amaan Complex Zanzibar siku hiyo ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024. Ameandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram bondia Hassan Mwakinyo kwamba tiketi za VVIP meza zinaelekea ukingoni, zimebaki meza 5 pekee. Hii si ya kukosa, tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024, uwanja wa ndani wa New Amaan Complex Zanzibar, wai tiketi yako mapema. Akiandika hivyo bondia Hassan Mwakinyo na kuwaweka watu mbalimbali ambao wao wamenunua tiketi hizo. Amemweka Omar King, yeye pia amechangia shilingi milioni 1. Mheshimiwa Ali Abdul Gulam pia amechangia meza ya milioni 1. Wengine ni pamoja na ZBS pia amechangia meza hiyo, na naibu waziri Shaban Othmani, bila kumsahau Mheshimiwa Usi Pondeza pia amechangia meza hiyo ya shilingi milioni 1. Lakini wengine waliochangia ni pamoja na Kendo Rocks ambao pia wamejitosa kwa kudhamini pambano hilo la bondia Hassan Mwakinyo. Wizara ya Utalii wenyewe wamechangia meza ya milioni 1 pambano hilo la usiku wa Mwakinyo. Hawa wote kutoka huko visiwani Zanzibar. Mwingine ni pamoja na Waziri Tabia ambaye yeye kutoka huko visiwani Zanzibar pia naye amechangia meza ya milioni 1, bila kumsahau Waziri Hamza naye pia amechangia meza ya shilingi milioni 1. Wadau mbalimbali, naibu waziri Chilo yeye pia amechangia hiyo meza milioni 1, na Waziri Mandhur yeye amechangia meza hiyo ya shilingi milioni 1. Hao ni kutoka huko visiwani Zanzibar. Lakini pia kwa upande wa watu wengine maarufu waliochangia meza hizo ni pamoja na msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, ambapo Hassan Mwakinyo ameandika, semaji kama semaji, tukiachana na ushabiki wa kazi zinazotutambulisha kwa jamii, mimi kama kijana nafikiri ya kuwa wewe ni mmoja wa watu wa Mungu adhimu na pia gari kupata kutokea. Akimwambia hivyo na maneno mengine ya kumpamba na kuainisha kwamba amechangia meza hiyo ya shilingi milioni 1. Lakini pia bondia Hassan Mwakinyo amemtaka Ahmed Ally kufanya kama alivyofanya mwenzake Ally Kamwe. Ameandika, kaka Ahmed, bado meza ya wana Simba pale kisiwani, tafadhali kwa heshima ya wana Simba. Akiandika hivyo na kumtaja Ahmed Ally, na Ahmed Ally yeye mwenyewe akaja katika ukurasa huo wa Instagram bondia Hassan Mwakinyo na kumwambia champion, jambo dogo sana hilo, akimwambia hivyo. Sasa nikukumbushe tu pambano hili la bondia Hassan Mwakinyo na bondia huyu kutoka huko nchini Kongo Mbiya Kanku ni la kugombea mkanda wa WBO, na Mwakinyo amebainisha kwamba tayari ameshapokea barua rasmi na kubainisha kwamba pambano hilo sasa litakuwa la mkanda kwa nia WBO Africa. Ndio hivyo, bondia Hassan Mwakinyo ametoa ufafanuzi pia kwa sasa hatataka kuwepo kwa wachambuzi ambao ni mabondia wanaotumiwa mara kwa mara katika mapambano mbalimbali, na alimpendekeza bondia Nasibu Ramadhani kwamba kama promota hatakuwa hana budi bali lazima kuwepo na bondia, basi amempendekeza bondia Nasibu Ramadhani kuwepo kama mchambuzi kuelekea katika pambano hilo. Kwa hiyo ndio hivyo, meza mbalimbali zimeendelea kununuliwa kuelekea katika pambano hilo la tarehe 27 la bondia Hassan Mwakinyo mwezi huu wa kwanza.
Kweli watu wamestahimili kwa muda mrefu, wamekuwa wana hamu na mimi nimekuwa nikitukanwa sana kwenye DM kwamba watu wanapigana, watu wengine hawafurahii michezo ya maboksa wanaoiona, na badala yake kila mtu ana hamu ya kuona lini narudi ulingoni na maswali kama hayo. Lakini haikuwa ndani ya uwezo wangu kujibu kila mtu, lakini nafikiri hii ndio njia pekee inaweza kufikia watu wote. Nashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Wazanzibari wote ambao shauku na hamu yao kwa muda mrefu imekuwa wanione nikifanya event moja kwao. Binafsi na mimi nimewahi kujiwazia pakubwa siku moja nitokee kule nifanye jambo kubwa na adhimu sana. Nimekuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakiupigania uhuru wa maboksa wa Zanzibar na wao wapate nafasi ya kupigana, na wakati ule nilihangaika sana na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Tabia Mwita pamoja na RC Ayub. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Ahmad Salum. Ilikuwa lengo ni kuipambania hii tasnia na kuona siku moja unapatikana uhuru wa maboksa wa Zanzibar na wao kuwa na mamlaka na uwanja wao kucheza katika viwanja vyao. Lakini pia ilikuwa ni ahadi yangu katika serikali, kama wangelipitisha lile, ningekuwa mmoja ya mpiganaji ambaye ningejitoa hata kama ni bure bila ya malipo, lakini kufanya pambano la hisani katika kuonyesha Mheshimiwa Rais maamuzi aliyochukua ni rafiki sana, lakini pia boxing ina ladha kiasi gani. Lakini walini overtake watu wakalichukua hilo jambo kwa kuona kama ningepata nafasi sana au ningezungumzwa sana, wakalifanya wao. Lakini kuna vitu unaweza ukavinunua ila huwezi kununua mapenzi ya mtu kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo bado kiu ya Wazanzibari iko kwangu mimi, na nashukuru kwa kunipa nafasi, kwa kuniamini, lakini naamini sitawaangusha kwa sababu pia wakati wote wa ukimya wangu sijawahi kuacha mazoezi, sijawahi kukaa kimya, sijawahi kukata tamaa. Kwa hivyo nafikiri ni wakati mzuri wa mimi na wao kuonyesha kitu kizuri ambacho walikuwa wakikisubiri kwa muda mrefu zaidi.
Haukupenda kuona ambacho ulikuwa unakitamani kwa muda mrefu kuwa mtu wa kwanza kufanya mchezo wa masumbwi Zanzibar uruhusiwe kuchezwa na watu wengine kupata nafasi hiyo, haukupenda?
Nilitamani iwe hivyo, lakini kuna watu walilibeba hilo likawa la kwao, na sikuona haja ya kushindana kwa sababu halijakata kiu na dhamira ya watu waliokuwa nayo, na ndio maana bado hamu ya Wazanzibari ni mimi kwenda kufanya jambo. Kwa hivyo bado najiona ni mpya kutokana pia heshima ya uwanja unaokwenda kuzinduliwa ni kubwa zaidi ya kila kitu. Kwa hivyo nafikiri bado sijachelewa. Man yafali lima yuridu bwana, Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa kila analolitaka. Kwa hiyo mama yangu Bi Fatuma kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua, aliwahi kuniambia, Hassan, hautapata tabu kwenye maisha yako na hakuna vita vitakushinda kama utaamua kupigana kweli. Siku moja nilichukuliwa kwenye dua na Sheikh Said. Kuna dua kubwa kubwa zinafanyika mara kwa mara, na katika kila dua ambazo zinafanyika maombi yangu makubwa ni kumwambia Mwenyezi Mungu, kila wanaoniombea ni wanaofanya swala kwa niaba yangu ili nikome au nione wao wakome zaidi ya nitakavyokoma mimi. Kwa hivyo nabaki katika misimamo ya subra na imani, lakini nafikiri kila ambaye anatangaza vita na mimi yeye atavipata mara mbili zaidi ambavyo anaviomba vije kwangu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, nashukuru Wazanzibari kwa kunipa hii platform, na nafikiri na kila sababu ya kufanya jambo kubwa sana hiyo siku na kuonyesha uwezo wangu umekuwa kiasi gani katika ulingo.
Hassan, wewe kwa mwaka wa mwisho mwaka 2020.
Diego, Diego, tulia. Hassan, fight yako ya kwanza Zanzibar, kile ambacho kwa unakitamani kukifanya kinaenda kufanyika. Mpinzani wako na mtazamaji na Wazanzibar watarajii nini katika pambano hilo?
Mimi bwana, kusema kweli nimejiandaa sana, na katika kitu ambacho hawatokuja kunisikia nacho washabiki zangu ni kusema kuwa sijawahi kusoma mchezo wa mpinzani wangu. Hiyo ni lawama ambayo hawataisikia mpaka wanaingia kaburini, kwa sababu mimi nakwenda ulingoni na kupigana kulingana na mtu vile alivyo. Siendi kwa sababu nilimtegemea atapigana hivi akaja hivi ndio mechi ikawa ngumu. Kwa hivyo nafikiri na maandalizi ya muda mrefu na uhitaji wa muda mrefu katika moyo wangu. Sioni kama kuna kitu hakitakuwa sawa. Itokee tu mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni michezo, chochote kinaweza kutokea, lakini nimejiandaa kufanya makubwa na mazuri zaidi.
Matamanio yako ya fight hii kuwa ya ubingwa unawekaje wazi kwa Wazanzibar na Watanzania?
Lazima iwe ya ubingwa kwa hali zozote zile, kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakiamua kukifanya na tumekuwa kwenye industry muda mrefu, na hiyo mikanda ninayofikiria kuchezea ni mikanda ambayo haijawahi kuchezewa hapa. Kwa hiyo ni ngumu kushawishi promoter yoyote afanye. Kwa hivyo ima afanye promoter au nitafanya mwenyewe kwa gharama zangu, lakini lazima mkanda uchezwe.
Kwenye upande wa mpinzani this time umeshiriki kwenye kupatikana kwake?
Kwa kawaida mikanda yenye nafasi kubwa hauchagui unataka ucheze na nani. Wale wenye mikanda wenyewe ndio wana vigezo vya watu wanaotaka ucheze nao. Kwa hiyo wao ndio wanasema huyu anafaa, huyu hafai. Kwa hiyo watakaokuwa wamempitisha wanaweza wakakuletea listi ya maboksa watano au saba. Kwa hiyo katika saba au watano wewe utaangalia yupi unayeweza kumudu kutokana na ofa ya uwezo wako wa kifedha, ndo ambaye utaenda naye. Kama yupo nje ya bajeti yako maana yake hautaweza. Kwa hiyo hilo nafikiri ni jukumu la promoter, sio jukumu langu. Lakini mimi kama mchezaji nafikiri kwa mwaka huu 2024 ni kuhakikisha nikipata nafasi hiyo kwa gharama yoyote naweza kuhold hiyo title. Kwa hiyo mambo mengine nafikiri
Champezi hapo kwenye records umempita mpinzani wako mbali sana. Kwa hicho unaamini nini kwenye records katika box?
mimi hapa sijasema chochote katika hilo. Wao ndo waamuzi.
Tutafika huko. Kwa hiyo mimi nitaridhika kutokana na kitakachopangwa, kwa sababu inabidi nifuate procedure za watu kutokana sinataka kufika bana.
Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya kile ambacho umekisikia, lakini pia usisahau kusubscribe au kutufollow katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Uweze kupata taarifa nyingi.